Block 89.
Ah.
Kwa sababu pale mimi wakati naingia 2000 ndio nilimkuta Banza wamesha rekodi albamu ya Kisa cha Mpemba.
Kisa cha Mpemba huyu.
Umeelewa?
Mhm.
Wakati mimi nafika pale naanza kazi, tulianza tukarekodi wimbo huu mmoja tukiwa na Banza pamoja Twanga, unaitwa Ngurumapo Simba.
Mm. Ehe. Ah, nguruma hapo Simba.
Simba.
Cheza na nene.
Kao momo.
Terere terere.
Vita.
Wewe.
Baada ya huo wimbo Banza ndio akaenda Toti.
Mhm.
Sasa wakati wanajadili kwenda Toti, kwa sababu kwa nini
Kwa hiyo baada ya ule wimbo tu akataka kwenda Toti.
ndio Toti wakamchukua, kipindi kile ndio kampeni zinaanza.
Na yeye ndo akawa ameshaonekana pia na yeye ni mtu imara hapo.
Mhm.
Sasa wakasema sasa hapa tutafanyaje? Nani akatokea mtu mmoja anaitwa Robert.
Katapila huyo.
Kwa sababu anajua uwezo wangu.
Kwani nani
Amefariki. Robert Katapila hajafariki?
Hajafariki, yupo.
Oh, nimefananisha. Na yule mzee mwenye oh yule.
Aliyefariki ni Amigo.
Amigo san
Kwa hiyo yule Robert akasema bwana, huyu anawezekana kawa na uwezo mzuri wa kufanya kile kitu chochote ambacho alikuwa anafanya Banza.
Jua. Mm.
Kurap, kuimba, kila kitu. Umeelewa? Ndipo pale ushindani ukaanza. Sasa badala ile album tulikuwa tunataka tuiite Angurumapo Simba, mimi nikamwambia bana, nina nyimbo inaitwa Jirani.
Do. Mhm.
Kwa hiyo hii album basi tuibadilishe tuite Jirani kwa sababu yeye ameondoka. Lakini ule wimbo wa Angurumapo Simba uko mule mule kwenye album ya Jirani.
Mhm.
Mhm.
Umeelewa? Kwa hiyo hapo ndio tulipoanzia ushindani.
Na maneno kidogo.
Na ubishani, lakini mziki ukawa mzuri zaidi, ulinoga kwa sababu lazima katika mziki au mpira lazima maneno mtupiane, lakini mnapokutana huku pembeni ni marafiki.
Kwa safi.
Kweli.
Na ile ya kurusha watu ile kwamba sijui papa wa wapi mabibo ile ni ilianzia wapi? Ni kwamba watu walikuwa wanawalipa au ndo mkikutana jioni zinatembea zile za baridi?
Hiyo inategemea kwa sababu kuna wengine walikuwa wanapenda kufanya kwa ajili ya biashara zao.
Oh, ni kama mention hivi.
Umeelewa?
Eh.
Mfano labda unaweza kusema bwana labda Bitebo saluni au nani sio saluni hivi, umeona?
We walikuwa wanarushwa.
Kwa hiyo ina maana kwamba mtu ana ngoja niende Bitebo saluni bwana.
Ah.
Eh.
Yaani inakuwa mvuto kwa upande fulani. Bwana hapa ndo fulani anapaimba hapa. Umeona? Hapa ndo hivi na hivi. Kwa hiyo kurusha kwanza kulikuwa na kujenga ukaribu na marafiki zako. Marafiki wale unakuwa nao karibu. Kwa mfano wengine sisi tuko na Arusha na ukiangalia labda hata hela wewe unampa.
Mm.
Ah.
Unamrusha lakini unampa hela. Kwa sababu yule sasa yule ndio anaenda kubishana na watu huko sasa.
Balozi wako.
Ah, chawa wake anakuwa.
Unamwongelea ALLY CHOKI vibaya.
Papa Jonijo.
Wewe. Kwanza anaweza akakutandika hata ngumi.
Hey.
Kwanza kuongelea vibaya mtu.
Kweli. Kweli.
Yeah, mi ningependa kujua kitu kimoja. Tulikuwa na Nyoshi El Saadat hapa na yeye akadai kwamba yeye ndiyo mfalme wa mziki wa bendi Tanzania, shemeji yetu. Tunakubaliana na hiyo statement kwa sababu when I see ALLY CHOKI I'm like, no Nyoshi, tuna manguli, tuna mababa. Wewe hiyo statement unaichukuliaje?
Unajua hilo neno mtu anaweza kazungumza kwa sababu yeye kazungumza kama yeye yuko pale.
Mhm.
Ah.
Lakini ukisema uweke ushindani inawezekana labda ukamzidi kwa asilimia kubwa tu.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu unamsikia tu ni sasa tu na watu wengine pembeni anasema bwana mimi kiboko bwana kuliko mtu fulani. Mimi bwana naimba.
Wewe unakubali kwamba Nyoshi ni mfalme?
Mimi kuongea hivyo huwa siwezi kwa sababu mimi naangalia wapenzi wanataka nini na wapenzi ndio waniambie mimi uwezo wangu. Kwa sababu mimi naamini jambo moja.
Ndio.
Naamini kwamba tungo yangu au labda uimbaji wangu ni shabiki anaupenda.
Mhm.
Siwezi nikasema kwamba labda mimi ni mfalme kwa sababu nina tunzo nyingi.
Kweli.
Hapana. Inawezekana tuzo zikapatikana kwa sababu tu ya figisu tu za watu. Labda mtu anahitaji tu aonekane zile tuzo ni ndio kiwango kikubwa.
Zake.
No. Inawezekana kwa huna kiwango, lakini kulingana na jinsi ambavyo watu hawataki kumpa fulani, basi fulani ibidi wampe.
Mhm.
Umeelewa? Lakini huyo Nyoshi naye vile vile anawezekana akakwambia mimi president bwana.
Kweli.
Lakini kila mtu anasema president kiupande wake.
Mm.
Hata mimi inawezekana kawa president kiupande wangu. Kwa hiyo
Eh.
Kila mtu anatetea upande wake.
yeye anatetea kiupande wake na sisi wengine tunatetea kwa, lakini siwezi kumlaumu kwa sababu yeye inawezekana kaongea hivyo, ameongea kwa sababu tu
Aha. Ndio.
Kwa sababu sawa.
ameongea.
Sawa.
Umeona?
Block 89.